Wa rais. Hivyo basi hatukuwa na makala ya Zilizala Viwanjani, lakini twatesa bado, manake Zilizala Viwanjani tupo tena, tupo kwa mpigo. Karibu basi tuandamane viwanjani. Mie niite Hassan Juma, lakini kabla ya mambo hayo yote tupate kimbwanga cha siku. Tukitafuta hiyo kimbwanga, manake naambiwa kidogo mashine imeleta mushkili. Mambo ya kawaida haya, wajua tena teknolojia ya kisasa. Tuangazie mashindano yale ya riadha ambayo yalifika tamati yake hivi majuzi katika uga wa Kasarani, manake timu ya Kenya ilimaliza katika nafasi ya 4. Ni mashindano ambayo yalikuwa yanajumuisha chipukizi wasiozidi umri wa miaka 18, wanariadha wale, na mashindano mengine mengine yale, kurusha tufe, kuruka kwa upoto na mambo kama hayo. Kwa hivyo tuangazie basi kwa kina jedwali. Je, mambo yalikuwaje? Nani alifika wapi na kama hayo? Manake Afrika Kusini iliibuka kidedea, manake ilitoa ushindi kwa jumla ya medali 11, huku dhahabu zikiwa 5, fedha zikiwa 3, shaba zikiwa 3. Waliibuka kidedea haswa siku za mwisho mwisho, manake nakumbuka siku za mwisho hizo walitoa dhahabu kama 3 hivi kama sijakosea. Nafasi ya pili ilitwaliwa na nchi hii ya Uchina. Hao ndio wajenzi hao wa uga huu wa Kasarani. Hivyo basi walikuwa nyumbani, kama walikuwa nyumbani, maana wasema mcheza kwa utuzwa na pia utunzwa. Uchina iliibua katika nafasi ya pili kwa jumla kwa jumla ya medali 11, ambapo 5 sawia na Afrika Kusini, 5 zikiwa ni za dhahabu, 2 za fedha na 4 basi zikiwa za shaba. Kwa jumla wakawa na jumla ya medali 11. Naam, nchi ya Cuba iliibuka nafasi ya tatu kwa jumla ya dhahabu 5, shaba zikiwa ni 2 na 1 ikiwa ni ya fedha. Basi kwa jumla ilikuwa ni medali 8. Kumbuka kwamba nchi kama Cuba huwa wanashamiri sana katika mashindano ya ndani ya viwanja, kama kuruka kwa upote, mambo kama hayo, lakini kwa kama riadha hizi kidogo hawajashamiri sana, lakini kwa mashindano haya kando kando ya viwanja huwa ndio moto wa kuotea mbali, na ndio mashindano ambayo aliwapatia medali nyingi sana katika mashindano haya ambayo alifika tamati yake katika uga wa Moi Sports Center Kasarani. Naam, mwenyeji alimaliza katika nafasi ya 4, manake nazungumzia nchi hii ya Kenya. Chipukizi kina dada kwa vulana walimaliza katika nafasi ya 4 kwa jumla ya medali 15. Najua wengine wanauliza ikawaje kwamba jumla ni 15 lakini tukamaliza katika nafasi ya 4. Ukiangalia uzito pale, manake dhahabu huwa ina uzito zaidi ikifuatiwa na fedha kisha shaba. Hivyo basi dhahabu zilikuwa ni 4, fedha zikiwa ni 7, huku shaba ikiwa ni 4. Kwa jumla Kenya ikamaliza katika nafasi ya 4 kwa jumla ya dhahabu 4, fedha 7 na 4 zikiwa ni shaba. Kwa jumla basi zikiwa ni 15. Naam, mahasimu wa jadi katika riadha, mahasimu wa jadi wa Kenya katika riadha Uhabeshi walimaliza katika nafasi ya 5, walifunga udhia katika timu zile ama nchi zile 5 bora, manake Ethiopia ama Uhabeshi walimaliza kwa jumla ya medali 12, ambapo 4 zilikuwa ni za dhahabu, 3 zilikuwa ni za fedha, huku 5 zikiwa ni za shaba. Naam, ndivyo mambo yalivyokuwa Afrika Kusini, Uchina, Cuba, wenyeji Kenya na Uhabeshi 5 bora. Tuendelee, maanake nchi zilikuwa nyingi. Kwa haraka haraka basi tuendelee mbele, tuangazie nchi zingine katika ukurasa wa pili, maanake nchi zilikuwa zaidi ya 15. Naam, Ujerumani pia walituma kikosi lakini waliambulia katika nafasi ya 6, maanake walikuwa na dhahabu 3, wakawa na fedha 5 na shaba 5, na kwa jumla walikuwa na medali 13. Jamaica, najua wengi wakizungumzia Jamaica, Usain Bolt. Naam, walimaliza katika nafasi ya 7, manake walikuwa na jumla ya medali 8, huku 3 zikiwa ni za dhahabu, 2 zilikuwa ni za fedha, huku 3 zikiwa ni za shaba. Basi timu hii ama nchi ya kina Usain Bolt Na kina Fraser walimaliza katika nafasi ya 7. Na Ufaransa walimaliza katika nafasi ya 8 huku wakiwa na dhahabu 2 pekee, moja ikiwa wakiwa pia na moja ya fedha na 4 za shaba. Kwa jumla ilikuwa ni medali 7. Naam, nchi ile ya Ukraine ilitoa nafasi ya 9 kwa jumla ya medali 5, ambapo 2 zilikuwa ni za dhahabu, moja ikiwa ni ya fedha, huku 2 zikiwa ni za shaba. Naam, nchi ya Uturuki ilifunga udhia katika mabano ya timu 10, nchi bora, 10 bora, manake ilikuwa katika nafasi ya 10 kwa jumla ya medali 3, ambapo moja ni moja moja moja, manake moja ilikuwa ni ya dhahabu, moja ya fedha, moja ya shaba, kwa jumla ikiwa ni medali 3. Naam, tuendelee mbele ambapo watu 7 waliuawa baada ya ufa kuporomoka katika uwanja wa Demba Diop wa soka nchini Senegal kwenye mechi kati ya vilabu vya nchi hiyo. Inadaiwa kwamba vita vilitokea kati ya mashabiki.